Sawa.
Kwenye line ninaye Mheshimiwa mbunge wa Makete Festo Sanga.
Oh, Festo Sanga, okay.
Sanga, karibu sana bwana Wasafi FM.
Asante sana, asante sana, ninafuatilia. Unajua kila jioni lazima nimetune Wasafi FM kwa ajili ya michezo. So, unajua sisi wadau lazima tujue hili na hapa kijiweni.
Mtu wa maana sana Festo, mtu wa maana kabisa.
Bana Festo, tumeshuhudia kwa mara nyingine Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama ligi ya NBC imemalizika na kwa msimu wa tatu mfululizo Young Africans wametwaa ubingwa. Unadhani Yanga wamefanikiwa kwenye maeneo gani zaidi?
Jambo la kwanza ni unajua mafanikio yote ya timu au ya maisha au chochote kile ni management. Nadhani Yanga wamefaulu kwenye uongozi. Unaweza ukafuatilia pia behavior ya mechi zake popote. Nadhani unaweza ukahesabu mchezo ama ni mmoja au miwili ambapo rais wa Yanga pia hakuwepo na timu. Mara zote unakuta management ya timu iko na timu popote ilipo, kwa sababu mimi nimeshakuwa kiongozi wa Singida United, ninajua unapokuwa unaongozana na timu na wachezaji wanapoona management ipo around, wanavyo behave kwenye mchezo, wanavyo behave kwenye maisha yao inakuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo nadhani wenzetu kidogo wametushinda hapo, lakini kingine ni usajili. Yanga walikuwa na usajili mzuri, walikuwa na usajili mzuri, walikuwa na wachezaji ambao ukiangalia kwenye list yao ni wachezaji ambao wamekuwa na performance consistency nzuri, kwa maana toka wameanza ligi hadi wamaliza ligi unaona kabisa wamekuwa na watu ambao ni wa maana kabisa. Zaidi zaidi niseme ni pia bahati kwa upande wao bwana.
Wamekuwa na bahati pia mwisho kabisa Young Africans kwenye kutoa ubingwa.
Vyote umeongea Boss Sanga, bahati ya nini kwenye mpira? Watu wanakaba kweli, unasema bahati tena kiongozi.
Unasikia bahati inazungumzwa kwa sababu unaweza ukafanya mambo yote yale usifanikiwe hicho kitu hicho kuna kilenga,
Ndio.
Yeah.
lakini kama bahati kwa upande wako muda mwingine tunaamini kwamba walichokifanya Yanga wamedeserve.
Kumekuwa na ushindani mkubwa sana kwenye nafasi ya pili mpaka dakika ya mwisho Azam FC wakafanikiwa kuweza kumaliza kwenye nafasi ya pili na Simba akaenda kwenye nafasi ya tatu.
Ndio.
Unadhani ligi yetu imekuwa kiushindani kwa kiasi gani?
Imekuwa Oscar, nina maana kubwa nikisema ligi yetu imekuwa. Tulikotoka na tulipo ni vitu viwili tofauti. Cha kwanza, ligi yetu imekuwa kwa maana kwamba TFF imeweza kudhibiti viwanja vibovu havikutumika, viwanja ambavyo havideserve vimekuwa vikifungiwa. Hiyo ni hatua kubwa sana kwenye mpira. Lakini cha pili, udhamini. Udhamini umeongezeka kwenye timu. Ukiangalia mechi za Azam, mechi za Simba, mechi za Yanga, kwa kweli zilikuwa ni mechi ambazo mtu mwingine anaweza akasema wanaweza kupanga matokeo, lakini ilikuwa ni ngumu. Angalia mechi kwa mfano ya JKT ambayo Simba amemaliza nayo. Ni mechi ambayo Simba alikuwa anatafuta matokeo kwa kila namna na amekuja kuyapata katika mazingira ambayo yeye mwenyewe haamini.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani ligi yetu imekuwa, udhamini kuongezeka kumepunguza vitendo vya rushwa kwenye wiki kwenye soka, lakini pili, watu wanaendelea kutambua kwamba mpira ni biashara.
Jana na leo. Jana na leo.